Check it up.
Yeyeye, mtazamaji wangu, karibu katika kipindi kipendacho, kipindi cha Stori za Town kutokea jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV Online. Kwenye Facebook na Instagram ni @GlobalPublishers, unaweza kutufollow, lakini kwenye Twitter ni @GlobalHabari. Ya kwangu mwenyewe presenter wako ni Kelvin Shayo TZ, unaweza kunifollow kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Kelvin Shayo TZ. Lakini baada ya hapo, mtazamaji wangu, katika upande wa Stori za Town siku ya leo nimefanikiwa kuongea na mhariri wa gazeti la Risasi Mchanganyiko ambaye alimwandikia Gigy Money Gift Stanford maarufu kama Gigi Mahela barua fulani yenye ujumbe mzito ndani yake na kutaka kujua ni nini lengo lake. Tumsikilize. Hello.
Niambie.
Salama tu, habari ya mchana mkubwa.
Nzuri.
Unaongea na Kelvin Shayo kutoka Global TV.
Ndio, niambie.
Bila shaka naongea na Eric Everest, mhariri wa mtayarishaji wa magazeti ya Risasi Mchanganyiko.
Yeah. Yeah, ndio.
Katika gazeti la Risasi Mchanganyiko la leo tarehe 17 nimeiona barua yako kwa mwanadada Gift Stanford maarufu kama Gigy Money na ujumbe mzito tu ambao ulikuwa umemwandikia.
Ndio. Ndio.
Labda pengine ningependa kujua ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kuamua kumwandikia ile barua Gigy Money na sio mtu mwingine.
Jamii yetu sasa hivi inaongozwa na maadili ya Kitanzania.
Ndio.
Na Gigy Money ni mmoja kati ya wasanii ambao wanachipukia chipukia kwenye tasnia ya modo, muziki na vitu kama hivyo.
Ndio.
Niliguswa kumwandikia barua kwa sababu niliona anakiuka maadili ya Kitanzania,
Ndio.
kwa maana ya kwamba vitu anavyovifanya, kuweka picha za nusu tupu kwenye mitandao ya kijamii, alafu habari ambazo anazitoa kwenye vyombo vya habari sio habari nzuri kwenye jamii, na ndio maana nikaona nimwandikie barua hii kama kumuasa au kumuonya asiendelee kufanya vitu kama vya namna hiyo, kwa sababu vinatuharibia jamii yetu.
Ndio.
Mitandao hii sasa hivi inasomwa na watu wengi sana, inasomwa na watoto, inasomwa na wakubwa. Kwa hiyo anapofanya vitu kama vya namna hiyo havileti taswira nzuri kwa kizazi chetu, tunazidi kukipotosha na baadaye maadili yataondoka kabisa.
Ndio.
Nilimwandikia barua hiyo ili kumuonya asiweze kuendelea tena.
Lakini mheshimiwa, katika barua yako, kwa mtu yeyote ambaye anajitambua akiangalia na akiisoma mwanzo mpaka mwisho atagundua kwamba Mr. Eric anampenda sana Gigy Money. Vipi katika hilo?
Mpenda Gigy Money? Hapana, mimi mapenzi labda ya kawaida tu. Nampenda kwa maana ya namuona ni mtu ambaye anakuja kwenye tasnia. Kwa hiyo na mimi kama mdau wa tasnia ya burudani namuona ni mtu ambaye anaweza kukua, lakini sasa kwenye ukuaji wake shida ninayoiona ni namna hiyo huo umaarufu, nauita umaarufu maandazi ambao anautafuta, kwa maana ya picha za utupu.
Ndio.
Unajua usanii unatakiwa ufanye, lakini kitu kionekane, sio ufanye tu picha za utupu alafu mwisho wa siku hamna kitu unafanya, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Ndio maana niliona ni mshauri hivyo serious kidogo.
Na moja katika maneno ambayo umemwandikia mazito kwenye ujumbe wa barua yako, niliona kwamba umemwandikia ajaribu kutulia na afanye kazi yake ya utangazaji. Unafikiri kwamba utangazaji anafiti kwenye utangazaji kuliko kwenye kufanya video vixen?
Nilikubahatika sana kumsikiliza, lakini naamini kwa appearance yake anaweza kutangaza na ana confidence. Niliwahi kufanya naye interview, namuona ana confidence. Kwa hiyo utangazaji unahitaji hivyo vitu pamoja na vitu vingine, lakini confidence ni kitu muhimu sana kwa mtangazaji. Kwa hiyo naamini anaweza kutangaza, at the same time pia anaweza kufanya shughuli za modeling kama ambazo alikuwa anazifanya huko nyuma.
Ni kweli, lakini katika modeling ambayo anaifanya, huoni hiyo ndio inamlazimisha avae mavazi ambayo anayavaa na kupiga picha ambazo anazitupia kwenye mitandao ya kijamii na wewe unazikataa?
Modeling inawezekana kama itakuwa na staha kidogo, lakini yeye hafanyi modeling ya yenye staha, yani anaweka, unajua nikisema utupu, yani picha zinakuwa utupu kweli kweli. Sasa ile inakuwa sio modeling, labda kama unatafuta biashara nyingine ambazo watu wengine wanazifanya, lakini modeling inafahamika kwamba picha halisi zinakuwa nguo fulani fupi, lakini sio zilizokiuka maadili kiasi kile ambacho anakifanya.
Okay brother Evarist, nashukuru sana kwa time yako Global TV hapa, lakini pia swali la mwisho, yani la mwisho kabisa ili hapa, Gigy Money hajaolewa. Vipi brother, wewe umeoa?
Mi bado bwana, sijaoa.
Bado. Okay, basi nashukuru, nikutakia wakati mwema.
Okay, asante sana.
Haya. Asante sana mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Stori za Town siku ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi. Kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale uwe pamoja, umejiunga kwenye familia ya kidigitali. Lakini zaidi kwenye Facebook, Instagram ni @GlobalPublishers, unaweza ukatufollow, unaweza ukanifollow pia mimi mwenyewe @KelvinShayoTZ, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Zaidi nikutakia wakati mwema, bye bye. Tukutane katika vipindi vingine, Stori za Town kama kawa. Usizikose kufuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV.